Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update episode 4 nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Jo, alafu wacha leo tuanze na a true legend, si ama legend wa kujiwekelea jo.
Mm.
So Queen Elizabeth, jo, Queen Elizabeth kuna vile alienda pamelala,
Okay. King no crown, yeah.
Ah,
Uh-huh.
alafu after kulala of course kulikuwa na a few days of mourning. Yeah, mani a few weeks, ilikuwa
Yeah.
2 weeks, 2 weeks.
12 days of mourning, si ndio?
Yeah.
Yeah.
So vile kulikuwa na 12 days of mourning, of course kitu ya kwanza ile ilitolewa jo ni the Premier League.
Mm.
Sasa unajua vile Premier League ilistopiwa, so unajua kuna raya kaa sisi wale tulikasirika, lakini watu wa Chelsea walicelebrate jo, si unajua?
Mm. Hao wanafurahia, unajua timu zenye hazina mwelekeo hiyo you guy.
Yeah.
Zimestopishwa tu time ya kuchapwa.
Yeah.
Kuchapwa inarudi.
Small clubs ukimaliza kudiscuss mseme.
Yeah, so lakini wacha to go back to the Queen.
Kuchapwa. Eh?
So hii story ya the Queen place ilikuwa sad ni African presidents jo walienda kumourn the Queen, unajua, alafu unapata wameenda kumourn the Queen na sasa hiyo si tumepitia colonialism.
Mm.
So hii story imekuwa like ikileta debate mob sana, like are like the colonies, unajua, the countries that were colonized, are they supposed to like mourn their oppressor? So unajua, so kulikuwa na hiyo story. Iya unaona ichukuaje?
Unajua kile ile kitu walitufix nayo after kutu colonize, walituambia tunatoshana, so akasema we all common.
Yeah, and the wealth is common also.
So their pain is our pain and we felt that pain. Na unajua pia our president machozi yake yafunzangwi pia.
Yeah. President wetu get emotional je.
You get emotional.
Ah.
So hata kusema je kuna probability alienda pale akaona Queen akalia.
Of course.
Ah, of course, of course. Lazima alie.
Of course.
Ni acheni zenyu je. Ama unachomea.
Ah, zizi, unajua Afrika tumezoea kulia kwa matanga jo. Unajua walami hawaliagi.
Yeah.
Tumezoea kulia kwa matanga na walami hawaliagi.
Yeah.
So walikuwa na raya za kulia tu. Mapresident kama watano wa Afrika walie. Lieni vile mnalianga kwenyu. Walami wanajipanguza na handkerchief, raya za kawaida. Ah! Malkia!
Inabidi waulize malkia ni nani? Kwa sababu Walami watasikia malaika. Sijele ile ngoma Malaika ilikuwa bigi sana hata kwa Walami.
Oh. Oh, ilikuwa bigi huko.
Yeah, ilikuwa bigi nao.
Ah. Mm.
Yeah.
So Walami watakuwa wakisikia jo malaika jo.
Mm.
So Queen ali nini? So haukuwa na shida na hiyo eh? Cause me kuna vitu kadhaa kabla hata niachie Rapture bonge. Vile kwanza jo waliwekwa kwa basi moja jo. Yaani hizo ni vitu nilikuwa naona jo heshima haiko. Lakini wasa wamesema ni it was a security thing. So ni Biden, apparently ni Biden peke yake aliingia peke yake.
Ah.
Lakini still mimi nashindwa kwa nini hii ilikuwa tu na wase wa black. Sikuona kamlami kwa hiyo yetu. Nacheki hiyo iko Ruto na Samia.
Juu nasikia hata driver alikuwa tu ni ati ni president wa country moja.
Ya, acha.
Wala walikuwa wanasema sijui ni wa Ghana ama Cameroon.
Oh.
Ati ashaitembea London, anajua hii mtaa poa.
Eh?
Yeah. Hatuhitaji dere.
Ay, ay, ay.
Hamkucheki kwa nini?
Yeah, hiyo jo tukucheki jo. So you guy, unaonaje hiyo story?
Eh, kwanza hapo tu kwa basi jo, unajua ni kuchoma jo keraya.
Yeah.
Eh, jo unajua niko sure jo aling'ang'ania vitu. Unacheki mahali jo president wa Kenya alikuwa jo, alikuwa backbench jo keraya. So kung'ang'ania viti zilikuwa pale hivi mbaya sana, unajua.
Yeah. Yeah.
Eh, na kuachwa pia.
Yeah.
Eh, unasikia yeye mmeacha Ruto stage. Eh, mrudieni tena.
Yeah.
Unajaribu ndogo ndogo kama hizo haziwezi kosa mahali kama hapo.
Mm. Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
So, yeah.
Lakini
Ati lakini?
hiyo story ya basi, now coming to think of it, na zile development zenye zimetokea, if you have 96 million in your bank account, why do you deserve security?
Yeah. Sisi kama inchi, yeah, kwanza I think hata
What are you trying to defend?
umetuongeza mita mbili je, tuko 94 million
And
Oh, tuko
je.
oh,
94, yani
Yeah.
94.
hiyo ndio ganji tuko nayo.
Lakini mi hiyo story ya 94 ndio inafanya nasema tuko tunafaa kwenda.
Mm. Mm.
Juu sasa tukienda tuko na 94 jo, alafu bado tunaishia majuu.
Mm.
Sasa president akikwama majuu,
Eh?
Actually, nani walikuwa wana cut budget yetu UK.
Yeah. Yeah.
Kuminimize hiyo motorcade na nini, just put them in a bus.
Yo, yenyewe.
Walikuwa na nini?
They need the money jo. Lakini hata iraya tujauliza, wewe unaonaje story kwanza?
Walikuwa na Huh?
Story ya kwenda matanga ya Queen.
Kwenda unajua mkiwa na hiyo 90, unajua 94 ni kama ploti moja Kayole, 94 million.
Yeah.
So the country iko worth one plot in Kayole. That's why Ruto alikuwa amekaa backbench. Unajua president wa Ghana alianza zile nchi
Yeah.
Walikuwa wamepanga
hamjafikisha 100 million.
Suluhu alikuwa mbele yake.
Wasuluhu alikuwa mbele yake. TZ wako na kakitu.
Lakini ame
Yeah, yeah. Nchi hazijafikisha $1 million.
Oh, Jesus.
Sasa hizo mimi niko sure waliingia hivyo kwa basi.
Yeah.
Countries zenye GDP haijafika 100 million mtangulie mbele.
Yeah, inacheza na GDP ya Kenya.
I did.
GDP yake.
GDP ya Kenya si ni mamamba hapa jo. Account tu ndio ina do, lakini si ni mamamba jo.
Zini wa mambo hapa nje.
Yeah, si ndio jo. Yeah, so inakapa walienda kujibamba jo kuona maiti.
Walienda kujitetea kwa era ya Joe King, Joe you guy.
Yeah. Walienda matanga si kujitetea kwa king.
Si matanga jo.
Sikia hiyo.
Watu wetu jo hakuna matanga.
Yeah.
African presidents hakuna matanga jo raya. Jo. Ni tuko na 94 acha.
Yeah, yeah.
Kama unaweza ongeza kitu. King Charles kwa hiyo ngoja nimalize.
Kwani
Mama ameenda. Haina shida, hata mimi nilikuwa deputy. I was just like you. I got power.
You just
sikia hii fala. So yeye alikuwa deputy na hakuwa anajua.
Jo, King Charles alikuwa deputy. Sasa hiyo raia anamwambia, oh, hujui. You are deputy in waiting.
Yeah.
But for me
Lazima hiyo conversation ilikuwa.
Yeah, yeah. Hatunasema?
pia na agree na Rapture.
Yeah.
Ruto ye kuishia hata ikuwa nini maneno na morning. Juu unajua alikuwa asha sign condolence book kwa nini High Commission ya Brito.
Yeah, yeah. Oh.
So ukiingia huko nikaa uko nchi ingine.
Yeah, yeah, yeah.
Rambirambi yake ilikuwa ishafika.
Mm, mm.
But unajua is just newly elected na kuna trip yenye anafaa kutest.
Yeah, yeah. Yeah.
Yeye akienda atakuwa received aje huko nje. I think alitake two opportunity kutest hizi vitu.
Yeah, yeah. No, okay.
If actually systems work for him like they did for his predecessor.
Yeah, lakini jo mi naona jo.
Ni kuchoma juu unajua mbona hapa Kenya hapandagi jo City Hopper.
Mm.
Unajua pia hawa madere wa Kenya wanafaa kugoma.
Yeah.
Hiyo akitoka airport akifika,
Yeah.
Aendewe na nini?
inafaa ingie na Embassava jo.
Hakuna motorcade.
Hakuna motorcade.
Yenyewe.
Hatutaki bedbug State House.
Je tuko ataki bet sasa shida ya public transport.
Hii bedbug ilitoka Double M.
Hata bedbug iko confused jo. Imezoea kusikia mabati kigongwa, nashindwa jo huku kumenyamaza jo. Watu wanaomba tu. Unajua this time ile watu wanaomba hiyo State House jo.
Oh, kuna kama ombi.
Yeah jo.
Inaweza kuwa pia aliomba kwa basi.
Yeah.
Unajua raia yetu ni raia ya ajabu.
Yeah.
Inaweza kulikuwa na maombi kwa basi.
No.
Wazungu wako, mbona president wa Afrika wanachelewa sana?
Yeah.
Bado wanaomba. And then unajua raia za kawaida.
Wanaombea safari.
Yeah.
Wanaombea wasipate accident. Na huko si kaa Kenya jo.
Yeah.
Unajua Kenya si uomba kwa basi ndio tusipate accident juu barabara zetu unajua ni za kiraya.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa huko muangalie hiyo baki namba tukienda madereva wengine walevi watoke kwa barabara.
Ati Mungu afike mbele.
Yeah. 'Cause unajua pia nini, unajua ile ujinga ili happen jo. Ushasikia hii ya Kenya ile like ati saizi State House wines and spirits zimekuwa replaced na the Holy Spirit. Ile raha ya kwanza iko inacheka na wines and spirits. Yeah, jo saizi jo so yeah, jo.
Kuna watu wako jobless, eh? Mm.
Enyewe jo, try kumagine ulikuwa ka supplier jo, ulikuwa na tenda ya alcohol ya State House jo.
Mazee. Mm?
Hapo unajua ile ni budget, si ndio ilikuwa tunalipia, unajua hivyo?
Ni top tier. Inakuanga ni third shelf, top shelf.
Yeah. Yeah. So unajua nini?
Si ndo tunalipa hiyo tei.
Si ndio? Kwa sababu so waga na entertainment allowance.
Yeah.
So unajua hivyo?
Alafu yeye saa alikuwa anaitumia.
Mm.
Yeye yani Unye alikuwa anatumia entertainment allowance yake.
Na sasa hao watatumiaje?
Si ndio nashindwa jo.
Ha? Si watu gay tu basi.
I think ni
Eh? Waamue tu nani anakunywaga pombe? Kulikuwa na budget ya pombe State House. Iteraya.
Nakwambia jo, hiyo itaconvertiwa to new Bibles for the people.
Jiandikishe. Eh?
Nataka wakidistribute to Bible hapo jo.
State House edition.
Yeah jo.
State House version.
Naishia pale jo, naambua jo nini ni shiba na neno la Mungu jo.
Yeah.
Hakuna kitu kama yeah. So kwa history ya funeral kila kitu lazima tubonge juu yake ni dishi.
Mm.
Sasa unajua vile like hapa African funerals, every time mtu akishazikwa ama hata before mtu kuzikwa si dishi tu.
Yeah. Mm.
Before.
Yeah, jo, yani kuna dishi inakuwa very important, si ndio?
Mm. True.
Inafaa kuwa before you guy ndio anything you say.
So na feel
Si ni hapo ndo wao wa harusi ndio anything you say.
yeah, jo, ira jo inachoma.
Hmm?
Yeah.
No, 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 no.
Wacha
Kudishi ni anything you say pia.
ati anything you say. Wewe ushaisikiaga jo kwa hii ni wedding gani ya anything you say?
Kwa mazishi iko.
Yeah.
Wedding anything you say.
Hey, can and will be used.
Aje.
Ah, zi, si anything. Hiyo ni eh?
Si royal wedding.
Zi hiyo hii raha inabonga juu ya msee akiarestiwa.
Eh? Eh? Oh, Miranda.
Unacheki jo. Yeah.
Ay,
Miranda rights.
Miranda rights.
Hii raha inafikiria nini?
you guy, kwani hamjaienda mazishi jo ile kama uko na deni ya marehemu
I do.
Eh.
Oh, yeah, acha zako. Lakini Queen ako na deni zetu kama Waafrika jo.
ulipe sai.
Yeah, jo. Lakini wacha tumonge juu ya dishi. So dishi mnafikiria
Eh.
Hmm?
kulienda story ya dishi iliendaje? Watu walikula ama watu walienda home jo?
I think hata hiyo bus after nini kuzikwa tu hivyo, I don't think walikuwa part ya hiyo procession.
Yeah.
Walisema sisi tuende tukabook seat zetu juu tuliona vile tulifanyiwa.
Wakaenda dining hall.
Alafu najua like kama mna try, kama mmeenda place na mnaona mkienda mazishi mkitravel click ya tao, mkiona like hamtakuwa first in line
Yeah. Yeah, yeah. Mm. Yeah, yeah.
kwa pecking order ya dishi, mnajipanganga mapema.
Mm.
Sota mkienda kwa service, kuna mse anaangalianga nini, anaangalianga familia towns, Anasema by the way tunaweza come to dishi hapa.
Yeah.
Au unaonaje mbia uko mbele.
Eh?
So na decision inatokanga hapo before tumfike kwa service.
Kila mtu iko rada.
Na unamwambia na huko hatukai, by the way.
Yeah, yeah. Yeah.
Hatukai.
Service ikiisha ni chap chap.
Si umeona kuna vile kuna watu wengi.
Eh?
I think now come to think of it, I think hao ndio
Dishi inawezaisha.
Eh?
walisema drive na preso moja.
Eh?
Tusi waste time huko, hatutaki bodyguards kwa hii bus.
Eh? Eh.
So, but of course huko lazima kulikuwa na nini, na a lot of food. Na unajua dish ya nini ya the first world.
Mm. Yeah, yeah.
Unajua si kula tu once.
Mm, mm.
Tunaekanga kila kitu once kwa sahani.
Yeah.
Lakini huko kila kitu ni stages. Kunajua kuna appetizer, kuko na now the main dish.
Mm, mm. Yeah. Alafu unajua appetizer jo au kuletea vitu za kiraya. Unajua bread waga appetizer.
Bread na soup.
Unaletwa kwa bread na soup, si ndio?
Mm.
Mm.
Mushroom soup. Some bullshit yani, unajua?
Yeah, mushroom soup.
Like niletee supu ya kuku. Ndio ni kuerada jo.
Eh, jo supu ya kuku jo.
Jo. Ni mushroom soup jo buda na ka bread, afu na kapaka blue band, afu na kakula appetite.
Mm.
Nika ulipanda ndege kutoka Afrika bila appetite.
Mm. Hata nashinda hiyo appetizer ni ya nini?
Yeah.
Because unajua sisi kama Waafrika
Mm.
Yeah.
appetite iko.
Yeah.
Hatuhitaji ati oh, ati anza na matunda, anaanza na matunda nini jo you guy. Hiyo ni kukosea raya kama mimi heshima. Juu unajua tunapigaga hesabu na nikishiba na fruits je.
Na kuku.
Kutaendaje?
Hautaki kushiba na fruits.
Eh, jo you guy jo. Acha tuanze na nyama kwanza.
Nyama ndio appetizer.
Eh, juu unajua wala niko sure walianza hiyo utoi ya focus.
Yeah.
Eh, na raya kaki na Ruto walikuwa ah, hatutaki focus. Ah, ah. Tupatie maji ya kuoga mkono. Eh, hizo raya za huko.
Na hii raha iko inatudescribe. Hii raha ilikuwa inakulaga white meat jo.
Oh, ulikuwa na
Yeah, huoni vile ana understand sijui Hii inakaa okay, sawa. Acha tuanze. So tuko after appetizer.
Appetizer kuna saa na nini? I think kwa four course, kunaweza kuwa na something light first.
Yeah.
Kunaweza kuwa na two main courses. First portion ni kidogo, then served with this. And then the third one, the fourth one inakuanga mainly ka nini, tukeki, ka dessert.
Yeah. Yeah, kadisat. Yeah, hapo ndio tunafungia nayo.
Kuna tu tiramisu na nini, you know, tu,
Yeah, yenyewe jo. Alafu hapo lazima ukue rada jo. Yeah, jo. Unajua vile?
Oh, unajifunga hapa?
Yeah, jo, pale huwezi kula tu kiraya jo hivyo.
Na maybe hata walikuwa cautious sana na Ruto akimweka napkin hapa.
Yeah.
Sifikirie ni ya kupanguza machozi.
Ila yeye akosea Ruto heshima. Acha nitetee Ruto jo.
Na
Yeah. Yeah.
but when you're a politician, you're a performer.
Zi jo.
So
Yeah.
Yeah, jo.
kuna vitu ukiziona zina trigger emotions zako.
Zi, lakini jo, wacha tuambie watu jo. Ila yeye jamuione. Jo, ila yeye anasema jo, unajua vile ukiweka chakula kwa meza, mtu setiwa kale ka napkin hivi ndio chakula ikimwagika. Hela yeye anasema jo, Ruto anaweza anza kulia naye. Lakini wacha nimtetee, eh? Mimi najua vile natetea Ruto. Mlicheki a few days before wa travel, Ruto alikuwa anaambia wasee vile watu wanafaa kujifundisha kutumia knife na fork.
Waliambia wase hivyo.
Alikuwa anaambia sijui ma politicians. Inakaa hapo ndio ilitoa.
Yeah.
Alikuwa ready jo.
Huyu ni mtu alikuwa amejipanga kukula jo.
Alikuwa ready for the funeral.
Yeah.
Huyu alikuwa amejipanga kukula jo from day one jo.
I think after directive ya nini ya kuappoint judges, the next directive ilikuwa etiquette.
Yeah, jo. Yeah. Yeah.
He was very
Yes, aliamua like vile aliambiwa like right now you're the president and you'll have to travel to the Queen's funeral, and during that time food will be served, and as you know you can't eat this like you eat.
alikuwa very serious about it.
Unaona ile picha yake akikula nyama jo na kakaka DJ. Unakumbuka Raya ziko zina mix na turntable. Unaikumbuka?
Turntables.
Naikumbuka.
Unajua huwezi enda huko jo.
Hiyo haiwezi. Alafu unajua hii raha yetu inakaa tu.
Yeah jo. Yeah.
Inakaa tu yani raha ya kuoga mkono kwa basin.
Yeah.
Unajua kuna watu kuja matanga jo.
Hata hakuna serviette.
Ukiona akioga mkono unajua tu huyu ana mean business.
Ile leta alafu yeah jo, alafu unajua nini
Leta.
Yeah.
haijazoea hiyo.
Serviette ni lap zako bana.
Ile place inaitwa nini? Ile like the
Buckingham Palace.
Buckingham.
Buckingham Palace jo. Haijazoea.
Jo, anarusha nini?
No, actually,
Ushai notice jo?
Sabuni jo kwa carpet jo kiraya. Murkomen niko bandika. Murkomen.
and saa shida, I think huko nikicheki kwa movies,
Ndio hivi.
Yeah.
huko kitaka kitu ingine kuna msi ako nyuma yako.
Yeah. Oh, yenyewe kuna mafala waga ukidishi fala iko tu nyuma yako jo.
And then yes, and then yes, anakama na place, anarudi nyuma.
Yeah.
Nika Eddie Camp wa dining table.
Yeah.
So and then there's a way you just signal him, eh?
Yeah.
Si unajua kuna kakitu unachukua ka wine glass unachapa tu ka slight, unakagonga tu tang, anakaa.
Anakuja.
Si.
Jo umetoka na njaa ya Afrika jo. Haujazoea. Kwa sasa hizi ma president waga ni kuu. Unajua raha ya kuu ilikuwa kwa bush for long. Inaweza gongako ka glass ka wine ta kapasuke mara mbili. Yeah. That's why security yeah.
What's happening in Gabon?
Security ya Joe Biden lazima ikuwe rada.
Lazima, lazima.
Utakushindwa nini hizi napasuka.
Lazima, lazima.
You're trying to eat.
Kuchoma.
Jo. So raya wanaonaje kuliendaje huko je?
Ni hivyo tu vile yeye amesema hapo Keraya.
Yeah.
Because unajua sisi tunajulikana kama watu wenye problem yetu kubwa kabisa ni starvation.
Yeah. Yeah.
So niko sure Buckingham Palace walikuwa ready for Africans.
Yeah. Yeah. Saa kiaje?
Walikuwa si wamewekea food za Keraya za Africa jo, githeri, ugali.
Yeah.
Hiyo ndio focus meal yetu.
Ni sahani mbili tu.
Samia jo amewekewa nduma hiyo Keraya. Ule mama patieni yeye yams.
Yaani wa mandizi.
Yeah.
Alafu niko sure vile yeye alikuwa amesema Dere alikuwa ni
Yeah. Yeah.
Ni mbia.
president mmoja.
Yeah.
Tumesema ni mbia.
Yeah.
Pia
Leo Cameroon. Yeah.
niko sure mpaka hapo kwa kuserve ilikuwa nika president kama ka Equatorial Guinea.
Yeah.
Kanaingia kina Ruto.
Hauna mrusika. We don't have that here.
Kosea Ruto heshima.
Zi. Si unajua lazima aseme fermented milk.
Fermented.
Hakuna nini.
Yeah.
So niko sure kabisa kulikuwa na kama bishano hapo hivyo kiraya.
Yeah.
And then unajua hao ni Waafrika. Unajua Waafrika wakifika pale, si unajua tu ni kaa sisi. Unataka kuitisha food zenye labda umeona Biden anakula kasushi.
Yeah. Hawajazoea.
Umeona Biden atajua tunajua kukula hii kitu.
Prawns.
Juu unaona vile watu walikosewa heshima kwa gari, kwa dishi pia lazima walikosewa heshima.
Yeah.
Akaambiwa, "African presidents, you know the protocol, you eat last."
Wanadishi mabakio.
Na mangoja hapo 2 hours.
Wanakula last. So wanangojea, wanaangalia kama huyo bia anaangalia ile kitu Biden anakula.
Yeah. Mm. Yeah.
Kama anakunywa hiyo wine kiraya, anaangalia hiyo red red wine vile inakunywiwa, white wine, colorless wine, hizo zote anaangalia tu kiraya.
Yeah. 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 City colorless wine.
Na pia hapo kwa wines unajua kuna like red meat na red wine.
Yeah.
Yeah, white meat and kwani you okay.
Yeah, acha jo. Jo, tuambie jo.
Hatujui jo.
So unataka kuniambia siwezi kula kuku alafu na some red wine?
No. It's white wine.
Damn jo.
It's white meat.
Cheki jo. Mtu wa white meat jo ni huyu jo.
Jo, white meat.
Mtu wa white meat.
Hey guys, hata pia mimi by the
Mtu wa nyiti rada, mzi, mtu wa nyiti rada. Wait, ngoja kwanza. Mtu wa nyiti rada ni before Ian got saved by the blood of Jesus Christ. Sasa kuna kati ya tu alami jo. Kuna patana na Ian jo na rasabiki kushinda demu yake. Na shinda jo.
eti inaitwa globe what?
Ay, ay.
Inaitwa globe tro. Eh?
Yeah, jo, ni alikuwa nini? Zio alikuwa sex tourist jo, yani.
Mm.
So lakini wacha to go back to ila kitu ambia vile watu wanaangalia dishi.
Eh. Eh.
Unajua Biden sasa ye ndiye alikuja na ile gari yake ile, akakuja na mabodyguard wake, so attention yote ilikuwa kwake.
Mm. Yeah, yeah. Mm. Yeah.
Alafu unajua Biden si ka akina Ruto.
Yeah, yeah. Yeah.
Ni mtu waku yuwaga anakula and then anakata weight US. Yaani hajaruhusiwa kukata weight mahali pengine.
Yeah.
Hawezi kama mtu kujaza choo. Unajua hizi raya za Afrika, mnakula unasikia "May I go to the toilet?" Unashindwa ni nini jo ira.
Eh.
Unashindwa nini raya jo.
Biden hawezi ji excuse.
Baya Biden haezi jo.
Alafu najua hiyo story ya Biden ati adishige enough ni za kwa kweli.
Eh?
Because considering ashai shuta karibu na ka mtu ka nini ka palace, unajua hivyo?
Eh. Yeah. Yeah.
Ka mtu ka royal family.
Mm.
Na time Biden ashashuta jo karibu na yeye dem fulani, yeah. So na understand ukisema haezi kula mob.
Hao wanakulaga kama ni kakeki, anaguza.
Mm. Yeah.
Unajua hao wanajua focus. Unajua sisi tunajua tu jina.
Yes.
Mm.
Hata kuuliza raia ya kawaida, hata hao tu ma president, focus ni gani?
Yeah, yeah.
Anakuambia, "Ah, unajua kuna supu, ugali," sasa atakutajia tu vitu za kawaida zile unaitewa kwa hoteli, lakini sasa hao wanamezea vizuri.
Yeah. Mm. Mm, mm.
So nilikuwa 100% sure hizi raya vile sasa wale walimaliza kula, si unajua wanaangalia nani amebakisha kuku.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nimeona Biden amebakisha kakuku mahali.
Yeah.
Then sasa wakaitwa, "African presidents, take your seats now."
So ni wanaanza kudishi.
Wakarudishwa kiraya, wanamaliziana kiraya mbaya. Niko sure kulikuwa na wopa. Sasa Ruto ndo alikuwa anaonyesha sasa kutumia fork kiraya.
Ile hivi zile vitu alikuwa amejifunza
Alikuwa ameshajifunza.
na wanda alikuwa rada.
Anaambia huyo bia, "Stop using your hands, bia."
Yeah.
Yeah.
Amekaa pale kwa Biden anaonyesha nyinyi hao wote kiraya.
I'm the new Biden.
I'm the new Biden.
Mm.
Yeah.
Sasa after kusosi jo raya, sasa ni time ya dessert.
Yeah. Yeah.
Unajua dessert sasa, hapo sasa ndio mwisho wa mawazo.
Mm.
Because sasa akina King Charles washaenda room ya cigar.
Yeah, yeah. Yeah.
Unajua raia imeokoka.
Nimeokoka.
Yeah.
Mm.
Imeokoka, wako hapo wamekaa na wale ma MP walikuwa hapo, akina Murkomen nani.
Mm.
Ah, wameenda kwa cigar, wameenda kwa cigar. Sasa tuko katsae. Sasa kaachiwa hapo bia, unajua raya za Afrika vile zinachoma jo.
Yeah, yeah.
Raya kama hiyo ya Cameroon nakula tu keki na mkono jo kira.
Hakuna ku cut the cake.
Iko CCTV, ah, kuna CCTV, ah, iende iende.
Yeah, yeah.
Hapo kwa dessert sasa ni kushua kabisa, hapo ndo mahali kalinuka.
Yeah. Yeah.
Because sasa unajua UK ndo kuna the original queen cake.
Yeah. Yeah.
Cake ya queen.
Unajua kule keki yani ilitoka.
Mm.
Sikia.
Hapo ndio.
Sikia za ovyo.
Sasa hii raia yetu Ruto iko, nyinyi kuleni keki ya harusi. Mimi nangoja queen cake.
Sijaifikiria hiyo.
Alafu sasa bado wako na ile Uafrika, siwezi shiba kabla nikule keki. Amebakisha nyama hapo. Raia zimeambiwa fungeni hiyo tutaenda nayo kwa City Hoppa. Ile raia ya kumchunga nyuma imefunga kuku. Bwana mheshimiwa, tufunge pia mchele. Funga pia mchele wewe, tutaenda nayo kwa gari. Turudi nayo.
City Hoppa, eh?
City Hoppa.
Kadogi bag.
Sasa hapo kwa dessert unajua akina Bia walikula keki yote, queen cake kabaki moja.
Yeah. Yeah.
Sasa hapo sasa ndio war ilitokea because kuna Ruto na kuna Samia na wote wanaidai.
Yeah. Yeah. East Africa wameachiwa queen cake.
East Africa wameachiwa queen cake wote. Muungano wa Afrika Mashariki ulikuwa unavunjika because Ruto alisema asishi ya queen cake na Samia.
Ruto hakuna nusu mkate na hakuna nusu keki.
Hakuna nusu mkate, hakuna nusu keki.
Hakuna nusu keki.
Samia nishakwambia hakuna nusu keki.
Zile zake za I don't want a mongrel cake. I want a queen cake.
Mongrel.
Nataka queen cake.
Raia zilikuwa zinapigania queen cake jo.
Eh,
Zilikuwa zinapigania queen cake jo.
Yeah.
Samia huko amevuruta na yeye Ruto pia huko amevuruta.
Aja, queen cake ule waga ndogo je.
eh.
Acha kutuchomea.
Ni ndogo ndio raia, lakini sasa unajua ile ya queen ni bigger kidogo kuliko hizi zetu za kiraya za 5 bob.
Yeah. Yeah.
Ile ni big kidogo kama ya birthday ya mtu hii. Ruto anasema I'm not sharing.
I'm not sharing
I said in Kenya I'm not sharing. I am not sharing. Samia naye ako I'm the queen.
anything.
I'm the queen. I'm the East African queen.
That's obvious. I'm the East African queen. Yeah.
Muungano wa Afrika Mashariki ulikuwa unavunjika jo kwa dessert jo. Because unajua Ruto alikuwa ameoga mpaka mkono hiyo keki.
Yeah. Yeah.
Alikuwa ameoga mpaka mkono kiraya.
Yeah.
Pale kwa corridor ya Buckingham Palace walami wanamcheki wanamwambia hiyo ni maji ya choo. Hapana.
Nataka kutandika hii keki.
Nataka kutandika hiki.
Ati mfereji.
Kutandika hiki. Muungano wa Afrika Mashariki ulikuwa unakatwa na queen cake jo. Unajua kwa City Hoppa wakirudi walikuwa waongeleshani jo.
Yeah. Watu wamekosana.
Samia amekaa mbele, Ruto ako nyuma. Siwezi taka rais ananimalizia queen cake. Tumekuja matanga ya queen. I was just waiting for the queen cake. Alafu Samia.
Lakini najua hii ni ujinga. Sasa kulikuwa na queen cake na ni ya queen. Sasa ila yeye anataka kutuambia kuna cake mpya inakuja ni. Hiyo anataka kutudanganya kuna cake mpya inakam.
Zi. Hiyo ilikuwa tu yani ni ile yetu ya Afrika.
Yeah.
Zile tulipewa vile tulipata uhuru.
Zi, umesema queen cake ni juu ya queen.
Mm, mm.
So unauliza saizi juu kuna King Charles, unataka kusema kuna cake yake inakuja.
Zi. Ule ni kiraya.
Yeah.
Ule huyo akae tu hivyo kiraya.
Oh. Haja lazima ningeuliza.
Huyo akae hivyo kiraya. Huyo niko sure kabisa mpaka alikuwa analenga akina Ruto mbaya.
Yeah. Yeah.
Na niko sure kabisa because wanakaa tu kuomba do.
Mm.
Unajua zile raya za Afrika ziko zile mama alikuachia inheritance ama namna gani? Najua uko na msiba king, lakini unajua sisi Afrika tuna discussingi tu mambo ya pesa kwa msiba. In fact Afrika msiba ni pesa.
Yeah.
Sababu unajua tungekuchangia lakini wewe si Mwafrika. Sasa inabidi utuchangie sababu
Enda tuchangie.
ni atuchangie.
Shida ni mingi Afrika.
Shida ni mingi jo. Tumebakisha 93 million King Charles, you know.
Nishatumia 90, 94 ama 90.
Yeah, ni 94 je. Yeah.
Ashatumia moja kukaa.
Na tushatumia moja kukuja.
Yeah. So tunataka kujua kunaendaje.
Tunataka kujua kutaendaje.
So kutoka UK wacha tuishie jo mpaka maside za New York. So kulikuwa na the United Nations General Assembly. So unajua UNGA iko ina happen ma side za New York.
Yeah. Unga.
So unajua.
Mm.
So sijui kama mlionaje hiyo story kwanza.
Unga.
Yeah.
Unga si mimi niliona na Sudi jo.
Yeah. Uliona na Sudi aje? Sudi ameishia New York kweli?
Zi, yeye alibaki Eldoret.
Yeah.
Kapsiret. Kapsiret.
Alibaki akitranslate.
Alikuwa anapiga campaign huko.
Yeah.
Naona yule Ruto ameenda sasa kuleta unga. Ukisikia moto mabu ziviria tulikuwa tunachoka. Wale hawana television mseme tuwafungulie.
Kwa hizo
Angalia unga pale. Raia za huko Kapsiret ziko.
unajua, ako Unga House.
Tuko cha change takucha haraka hivi.
Yani Ruto ameingia tu hivi in less than 2 weeks anashughulikia unga.
Shughulikia unga.
Za ovyo. Iya
Wanaambia huko that's the real unga house.
Iko New York, eh?
Hii inakuanga huko.
Nani? Nataka kusema New York iko na ugali mano wake yani.
Eh.
Yeah, acheni jo. Hiyo ni yenu jo.
Mm.
But history ya New York unaionaje, Ian?
Apart from okay, kutetea unga,
Yeah.
he delivered a very good speech.
Yeah. Na.
Unajua alikuwa na inspiration. He was just straight from humiliation za kiraya.
Yeah.
So
Humiliation gani ta? Humiliation gani? Humiliation?
si vile after mazishi.
Oh, bado mna stick na hiyo story ati walikuwa humiliated.
Si wanasema tu vile speech yake ilikuwa tu yani ilikuwa na kaujasiri fulani.
Yeah. Na hasira.
Yeah, like this borrowed from somewhere. So apart from that, mi nilicheki like speech yake ilikuwa tu poa. Si zile speech tunaonanga kwa maprez wengine praising the West, sijui nini, we should be united.
Yeah.
Yeah, alisema you should be united, but kuna vile pia nyinyi mnatuumiza bana.
Yeah.
Yeah.
Kama Afrika mnaharibu mpaka bei ya unga.
Yeah.
Mm.
Global warming ndio imeleta bei mbaya ya unga.
Yeah. Yeah.
'Cause alido a very good like climate speech.
Mm. Mm.
Sijui kama hiyo raia hata ilifuatilia
Ah, mi nilikuwa tu naangalia tu keraya.
ama uko nafuata tu.
Mi unajua
Alitaja hadi hustling mentality nini, Go all out.
Yeah.
Walitaja mahasla?
Yeah.
Eh, niko sure marapa jua walimnini.
Yeah. Hata bottom up.
Eh?
Hata aliambia
Marapa walifanya?
Marapa walimfuata, jua ni mahasla mbaya.
Marapa wa New York
You know?
Eh, marapa wa New York.
kufuata Ruto na mixtape, eh?
Haya, wanamfuata na ma mixtape. Alafu unajua hizi raya bado zilikuwa kwa street mbaya.
Yeah.
Mimi hata sikuona speech.
Yeah.
Mimi nilikuwa naona tu ma selfie za kina Murkomen, ma MP wengine hapo walikuwa na masuti katikati ya New York.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Unajua walikuwa wanakaa mategi. Juu unajua raya za New York kila mtu ako na short.
Pina kama money heist.
Yeah.
Alafu kuna watu kama 15 wako na masuti wote.
Yeah.
Unaona kama mafia.
Yeah.
Lakini sasa raya kama Murkomen inakaa athlete.
Yeah.
Juu akimwangalia sura unaona this is not African American.
Yeah.
These are world champion.
Asikia ya raya.
Eh?
This is not an African American.
Eh?
Acha zako, eh.
Eh, niko sure mpaka kuna dem alimwambia, "Can you smile? We don't trust you."
After a smile.
Murkomen, I'm not an athlete. I'm not here for the New York Marathon. I know that's what you're waiting for.
So alikuwa anakaa athlete.
Anakaa kaka athlete, unajua amevaa kasuti na ni mkonda kiraya, unashindwa, ai, what is wrong with Kenyans these days? Unajua sisi tunajulikana na kale ka vest na kale ka short ka kiraya. Si unajua kale ka typical short ka kiraya, kale ka upepo.
Kale
Kakuruka inakuwa kakuruka nini?
Maji na viunzi.
kuruka viunzi na maji. Kuruka viunzi na maji.
Maji na viunzi.
Yeah.
So unajua hizi raya zote juu Ruto alienda na raya zake za Rift Valley.
Mm. Yeah.
Sa wote wanakaa wanariadha na wako na masuti. Sa unajua marapa wa New York wanashinda, what is not happening? This is not a gang. Ule mtu anakaa korada kidogo ni Hussein Mohamed.
Hussein ameenda nao.
Yeah.
Huyu anakaa huo ndo record producer hivi.
Siku hizi haachwi.
Yeah.
Haachwi siku hizi.
So unajua huko ni ye ni Somali. So ile design ya Somalian, eh?
Yes.
Na kuna jina kaa Somalian, nafaa kwa Somali. But of course niko sure huko majuu wataita ma Somalians. Alishia nao, hiyo ni poa, ni poa.
Kwanza actually hata kutumia nini? Unajua alitembea
Yeah. Alitembeaje?
from where they were staying to like where the nini was.
The conference was.
Yeah.
Yeah.
Walitembea hata
Walitembea wakijirekod.
Walikuwa wanajirekod.
no, yeah, kulikuwa na photos.
Hiyo sana kwa ni ma socialite mbaya. Alafu sasa hiyo jinga
Wote
Silikuanga Ruto takes.
ukifanya Nairobi unaarestiwa.
Yeah.
Hao wameenda kuifanya New York na hawajakuwa arrested. Hawana license, hawana, unachiki zile ujinga utupitisha.
Because they were professional photos. Eh?
Yeah, we Kenya jaribu hiyo ujinga.
Akitembea.
Hatutembea ukipigwa mtashikwa hapo.
Walikuwa hivyo. Hiyo hata hiyo venye yeye amesema hiyo ndio mimi niliona.
Utajipata. Yeah.
Because kulikuwa na raya moja tu yani imeweka
Yeah.
This time round hakungoja bus.
tu selfie, imeweka tu selfie mode.
Yeah.
Alitembea tu.
Lakini
Wanatembea tu keraya, wanatembea keraya. Ruto unajua pia anakaa athlete pia chini ya maji, lakini athlete Mwenye amekula kidogo ameshiba shiba.
acha.
Former athlete.
A retired athlete.
Je, vile u retire wanaacha kufuatilia diet. Hata Ruto alikuwa anatembea kwa streets.
Yes, yeah, ulikuwa tu kwa street.
Yeah, wote.
Jo, alafu sasa kukiona nini gunfight New York, jamani du nini?
Blaka blaka.
Mna protect the president aje jo?
You guy umesahau hizi ni raya za riadha ni kuruka maji na viunzi jo Bronx.
Tuache kuchoma jo.
Tupige hivi Bronx.
Yeah, kuna.
Murkomen ndiye anaongoza the Bronx jo.
Ati Bronx.
Hii area naijua. Hii area tunaijua.
Twende Harlem.
Twende Harlem.
Lakini hapo Murkomen hawezi kusaidia. Msanii anaweza kusaidia ni by any chance kwa mmetokea na ule msea no human is limited.
Eh? Eh.
Anaitwa nini?
Oh, Kipchoge.
Eliud.
Yeah, Kipchoge.
Eh, eh.
Ati pigia Kipchoge.
Eliud. Cause Eliud ashachapa raundi pale jo.
New York Marathon.
New York Marathon jo.
Oh, anamezea Harlem poa.
Yeah, jo, anamezea huko jo.
Najua mitaa.
Lakini Murkomen anaweza peleka jo.
Manhattan.
Wacha zi, wanapeleka tu mpatane jo kwa kiganga. Yaani katikati ya Brooklyn. Zile place Jay-Z alitoka jo. Yeah, hiyo inaweza kuwa ni shida jo. Mercy Project.
Eh?
What's it?
Eh.
Jo. Ile za Jay-Z za two knocks on your door, a gun in your face huko.
Eh.
Huko utaki huko jo. Hujaisikiaga hiyo jo.
Haya, sijaisikiaga hiyo.
Brooklyn.
Brooklyn.
Brooklyn ni shida jo buda jo.
Mm. Oh, kwa hivyo unaweza jipata huko anytime.
Yeah. Yeah, unaweza jipata huko.
Lakini walikuwa wanatembea tu kwa streets.
Yeah.
Na ungetel tu vizuri, raya za kawaida za huko zilikuwa zinaogopa. Sababu zilikuwa zinawaondokea.
Yeah. Yeah.
Zilikuwa zinawaondokea, walikuwa tu peke yao, walami wanacheki cheki. Kulikuwa pia, lakini Waafrika wanajua tu.
Yeah, yeah.
Waafrika wanajua tu hao na wanatoka Afrika vile wanajipiga maselfie hivi.
Yeah.
Wakiona zebra crossing ashajipiga. Kuja uone, ashajipiga. Wakiona traffic light, kuja uone wewe.
Kwani hakuna traffic light Kenya?
Ah. Eh?
Yes, sikia hii raya.
Si walikuwa wanajipiga tu hizo picha. Eh?
Wanachoma picha kaa to socialize jo.
Ai, walikuwa wanachoma picha mbaya sana.
Yeah. Yeah, jo.
Mse nilichekia amefika first huko ni Alfred.
Mm.
Yeah.
Ati back at the Big Apple.
Yeah, alikuwa ameandika hivyo?
Yeah.
Nyejo.
Actually nilifanya ni kuwa interested na hizo like proceedings za New York, hizo
Is? Yeah.
Aha.
summit.
Yeah.
Mm.
Cause unajua hata yeye hakuenda mazishi. Yeye alienda straight huko.
Yeah, the Big Apple.
Mm.
Ati back at the Big Apple. You know, alafu amepigwa na ka half jacket nini,
Yeah.
Ah.
kale ka suitcase ka
Yeah. Yeah, hiyo unajua nafanya jo.
Mm.
Mimi ningekuwa Juliani sana naanza kujiita Juliani aka the Big Apple.
The biggest up.
Sasa inabidi jo aanze kudelete hiyo tweet.
Niliona hiyo picha ya Alfred na alikuwa anakaa tu si wa huko. Unajua kuna vile unaweza kaa tu wewe si wa huko.
Yeah. Yeah.
Hata raya za kuuza ice zinamwangalia zinaona huyu jua amelost ama nini.
Ati raia za
Wanafikiri hii New York knows why ni?
Okay, you guys ushaenda nini?
Yeah.
Ushaenda New York.
Yeah, yeah.
Kuna raia za kuuza ice?
Mm?
Lakini US uchoma jo.
Mm.
Yeah, US uchoma. So siwezi kuwa surprised like kwa mageto.
Mm.
Yeah, I think hizo vitu ziko. Zile za lakini mageto si katikati ya New York jo.
Mm. Oh. Eh.
Huwezi patana nayo ati inaitwa nini ile place like Times Square.
Eh? Eh.
But na understand kwa nini unasema hiyo raya iko inakaa raya ya huko.
Hakunaga hapo. Eh. Ilikuwa inakaa si raya ya huko. Juu leo picha hii anasema ampiga smile moja, bachelor life.
Yeah, imeshikilia kanini. Afu bado umeshikilia kale ka kitu ka kutravel. Afu pia vile tisho, I think alikuwa ametaki tisho. Yaani kuna vile tisho unajua ukienda New York yani kuna
Eh.
And then tena season.
vile
Ni season
Ni kiraya.
lazima achape ka skinny jeans
gani?
Eh.
kidogo.
Eh.
Ama achukue ile nini ya Ruto.
Katuku.
Unacheki ile Ruto kwa amechapa zile nini sneakers za green na yellow, alafu nini ya green na yellow, unacheki. At least ukawe ni mmoja huko. Je, alikuwa amepigilia zingine jo.
Mm. Ah, ni za kiraya.
Kama zile tu naendanga tu mom jeans, unajua zingine unazijuaga zile. Yeah, jo, alikuwa na hizo jo.
Back at the Big Apple.
Yeah, jo, back at the big in mom jeans jo.
Mom jeans.
Yeah, lakini wacha tutoke hapo jo. Wacha sasa tukuje Kenya jo. Tumetembea UK, tumetembea New York. Wacha tukam Kenya jo. Timu moja kubwa sana. Unajua kwa the world kuna two AFCs. Kuna Arsenal Football Club, si unajua, Alafu ingine jo.
Mm.
AFC waga nini? Raia zilikuwa zinasema kitu.
Abaluya.
Ilikuwa zinasema ati ya Baluya football.
Ni Abaluya.
Haikuagi jo, haikuagi hivyo. I think inakuanga sijui agricultural something.
Haikuwagi Abaluya?
Haikuagi ya Baluya jo.
Eish. Eish, jo you
Watu sema
You guys, they feel cheated.
guy, jo.
watu sema ni ya Baluya jo.
Utafanya jo mafans wa AFC walete noma jo, juu wanajua ndio
Yeah?
Yeah, jo.
representation.
Sijui kile inamaanisha.
Hmm?
But sasa umesikia story ati kuna vile ma players kadhaa walipata jo nini magonjwa ya zinaa, sinajua. Alafu ma players watatu,
Magonjwa ya zinani?
Mm.
yeah?
Magonjwa ya zinaa, STI, sexually transmitted infections.
Mhm.
Ama pia unaweza zita STD, sexually transmitted diseases, kama vile gonorrhea, unajua, chlamydia, ama saa tukiziita na majina za Kiswahili, kisonono, kaswende.
Mm. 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 Kwani wamekuwa wakiwarm up at the same place, huh?
Sikia hiyo. Inakaa jo wamekuwa kiwarm up jo same place jo. So yeah, mnachukuaje hii story jo?
Eh.
Yeah, like mpaka kitu fani ni ka official kakatokea kakabeg madem jo,
Oh.
Mm. Mkiona hizi
acheni kuondoa maplayers wa AFC jo.
Mm.
Hata acheni kuondoa maplayers wa AFC. Yeah, imefika hiyo level jo.
Mm.
Yeah, 'cause kuna games zimekuwa postponed za AFC. Sijui kani jo hii kaswende ama kuna kitu kingine iko ina
Lazima
Of course,
happen.
jo ni kaswende jo.
that's a pandemic, yeah.
Yeah, lakini jo kuna nini zimekuwa nini.
Mm.
So Ian, umechukua jo story jo?
Mi sijui amekuwa akisign autograph zao na which pen.
Yeah.
Mm.
Nasikia hiyo.
Juu kama nini coach ameamua sasa aende aache na hizi raia a deal na the problem, eh?
Yeah. Haya, ni vile tu umesema jo, ni Abaluya Football Club jo.
Mm.
Mimi nilikuwa nafikiria ni
Mm.
Ni Abaluya
story jo. Nilikuwa
Is he?
jo hiyo.
Yeah.
nafikiria sijui ni agric. Oh shit.
Si ni chui.
Ah.
Si chui ni imetoka kwa hiyo forest ya Abaluya forest.
Ni okay, sawa sawa, nimekubali jo.
Mm?
Mm.
Oh, okay. So ila yako unatuambia hata ni nini? Yeah.
Mm.
Kuna sema tuko tunabonga juu ya history ya Kaswende, unaionaje? Okay, na assume ni Kaswende.
Mm. No, for me I think ni click wako nayo.
Yeah.
Like after the game kuna wale mademu wenye wanapick ama kale ka habit.
Yeah.
Unakumbuka hata nini Arsenal the Invincibles, eh?
Yes.
Times za Tony Adams.
Yeah.
Nakumbuka sijui ni Owen alikuwa niambia before Wenger arrive, hizo raia after the game zilikuwa zinaenda kupati hapo kwa ka local.
Yeah. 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 Yeah.
So I think the same trend inaenda hapa, but sasa I don't know where they are partying these guys.
Yeah. They are parting the Red Sea, eh? They are parting ties.
But yeah, kwenda kupata the Red Sea.
And parting ties.
Yeah.
Yeah, jo.
Mm.
So Mr. Rapture jo, unakaonaje jo?
Mm? Ako ka gonorea ako.
AFC. Yeah. Okay, tunasema ni gonorrhea jo.
Mm?
Inaweza kuwa ni syphilis, syphilis iko hapo
Lazima ni
Mm.
iko ni mimi.
Mm? Ni gonoria.
Yeah, unajua syphilis.
Gonoria unajua ndio wagena kupiga nini?
Yeah.
Within 2 days huwezi cheza ball.
Yeah.
Na syphilis unaweza kawia kidogo season mzima. Mm?
Lakini unajua syphilis fanyaga una chizi jo.
Eh.
So syphilis ni serious,
Later in life.
Mm.
eh? Cause waza jo ni Gor versus AFC.
Mm.
Mm.
Tikijora ya AFC jo imetana ball inaenda kuscore.
Mm. Kwa opponent.
Goalkeeper AFC iko jo acha jo.
Eh?
Acha.
Alikuwa anaitwa Jones, eh?
Syphilis jo ime kwanza yuko ni defender.
Mm?
Al Capone, eh?
Mm.
Al Capone
Yeah. Yeah, alikuwa na syphilis.
alipata ka symptom ya syphilis, then 20 years later ndio ika resurface.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ina cook inside.
Jo, yeah, syphilis waga ni serious jo.
Yeah.
Kwanza hata ni poa hata player wa katikati apate
Mm.
Mm.
ama hata defender. The worst jo ni gola yenye.
Mm. Mm.
Gola yenye kwa na syphilis jo. Ameenda kutoa ball huko nje, imetoka nje, amekama ameiseti, alafu akienda kuipiga na score.
Ama anashika Ale.
Sasa sijui kama itachukulia line anayoja iko offside.
Eh, eh,
Cause ni unashtukia jo Gor 7 AFC nil jo.
Yeah. Mm. Mm.
Inabidi ka press conference kaitwe jo, ako like our goalkeeper was suffering from syphilis. You know, he's not fully there.
Eh.
Nacheki jo.
Lakini probability ya kupata gonorrhea
Eh.
Yeah.
mkiwa like a group of guys ni kumaanisha tu mna enjoy fun mmoja.
Ni rahisi sana. Yeah.
Kuna kafan.
Yenyewe.
Huo ni fun mmoja.
Eh.
Si ndio jo?
Mm.
Kuna kafan kamoja kale wale kujaga na iskuti.
Yeah.
Mm.
Tule tudemu kujaga na iskuti tule twa mabega.
Yeah.
Kuna kamoja kaliamua, hii Leopard lazima nimalize.
Hii chui.
Yeah, naanza na striker.
Na kwani ile upande yako ni nini?
Eh.
Shina akadem ni chali kwani?
Eh? Nikachuika Empress jo you guys.
Ati kachika.
Eh. Eh, nikachuika Empress kaliza oh, striker wa FC. Unataka kuniuma? Ah, kweli Leopard. Anaye kasema kwani naweza ogopa kuuma.
Eh.
Eh, huko unajua Mafootballer sijui kama unamezea.
Yeah.
Lakini mafootballer wajua wanaonanaga tu ndethe kiraya.
Yeah.
Kwa locker rooms, eh?
Wanaona ndethe kiraya. Sasa niko sure kuna wa midfielder walikuwa wanamwambia, bro, kuna mtu amekojoa kwa choo la chini sijui nini kwa pande hiyo. Inanuka mbaya. Kastreka ako, wewe cheza mpira kama unacheza.
Si ya rangi ya hii team.
Mambo ya mkojo ya watu achana.
Msa ameanza kunuka kwa nini hicho?
Alafu unajua hizo makisonono jo you guy. Zinakuwaga zinamezekanaga hata raia ikinyora.
Kwa mtu piga nduru jo. Unajua hivyo after 3 days.
Kaswende ni
Yeah. Usikia hata sijui kuna kaswende na kisonono jo.
Si ni sasa ira imesema kisonono niko like.
So
Kisonono ni gonorrhea.
Na kaswende.
kisonono ni syphilis.
Kaswende ni syphilis.
Sijui kama mliwatchigi kuna hii All or Nothing ya Arsenal. So kileo happen ni kuna kuwa na hizi ma meetings.
Of course hatujawatch.
Hizi ma meetings za kwenda huko je. Kuna kuwa na hizi ma meetings za club. Au kaa chini una analyze. Najua lazima manager apatiane report.
Yeah.
Like ule mse wa tizi, like the ni physiotherapist ama the physical whatever, technical director whatever.
Yeah.
Technical bench, yeah, yeah.
Huyo lazima kama apatiane kuna like injuries, kuna nini. Sawa, una feel hiyo kitu iliendaje tu. Alafu najua lazima wa report kwa kamdosi fulani ka AFC.
Ilikuwa tu hivyo.
Yeah, jo.
Ilikuwa tu hivyo. Ilikuwa tu hivyo.
Yeah.
Wakamaliza wakaingia changing room.
Yeah.
Karaya kakasimama. Pale kako in charge ya injuries.
Yeah. Yeah.
Wana Ingwe, Ingwe. Ingwe.
Yeah.
Leopard. Chui iko wapi? Ingwe kiraya. Sasa tuko na report kitoko ya majeruhi wa kikosi.
Yeah.
Tuko na majeruhi watano katika kikosi.
Yeah.
Kuna mmoja ameumia hamstring hii ambayo inakuwa mapacha ya nyuma.
Eh, eh.
Alafu naongeanga na actions.
Wanaongea na action. Hii mapacha ya nyuma hii kama ya chui.
Eh.
Tuko na madefender wawili wamekongwa na Gor Mahia mapacha ya na tuko sasa na wachezaji watatu wako na injury ambayo tunaangalia kwa makini ya sehemu nyeti, na imekuwa ikileta discussion kwa
Eh. Sa injury ya sehemu nyeti imefanyaje wasicheze? Eh.
Injury ya sehemu nyeti imekuwa inasumbua. Sasa mara ya kwanza nilishindwa mbona choo inanuka. Sasa tukafanya uchunguzi na utatisi.
Eh. Eh.
Tukadiscover kuna wachezaji watatu wako na kisonono na inasumbua.
Inasumbua.
Sasa nika embark on investigation kujua namna gani. Kumbe ni ule mata anakaa VIP anakuchanga, alipangi mechi za AFC Leopards.
Za Ingwe.
Anakuanga VIP. Anaitwa Helen. Helen ndiye amepatiana hizi injury zote.
Yeah, just too bad. Kwe AFC kuna a real person anaitwa Helen. Like oh Helen Ugawa. Naweza fanya raha ya AFC fulani aanze kupiga nduru je. Hii ni fictional, hii ni fiction.
By the way,
Yeah.
Disclaimer.
Disclaimer.
Helen uko sawa.
Yeah.
lazima raia ilikuwa na ni serious.
Yeah,
Zikiongea hii kitu.
yeah.
Au wachezaji watatu simameni watu waone. Unajua ni ngumu kusimama lakini simama tu.
Hata ndio nasema namba sima.
Sasa nasimama kiraya.
Ni ngumu kusimama.
Kama vile unaona huyo groin inamletea shida.
Eh.
Hawezi cheza. Alafu ikue kuna ka official kale Helen ndio diehard wake.
Eh.
Kainua mkono. Uko na hakika ni Helen ndiye anapatiana injury ama mmekosea? Helen mkani ule mnono.
Eh, eh.
Ni huyo.
Eh. Eh.
Arguments ya huko hivyo kwa VIP. Helen sasa ni nini sasa? Wewe nisichamalize miezi mbili kutoka unipatie kisonono tena umeleta kwa uwanja.
Hii iraini sema hii kisonono ya Helen na bado inamnoki tu.
Na bado wakarudiana jo. Sasa blanda nifikie mafans.
Eh, eh.
Wale madiehard wa FC. Mashabiki hatutaweza Na mechi za hapa, mnaelewa. Wachezaji watatu wamepatiwa injury na mtu mmoja. Unajua fans wa AFC na wale, lazima tujue nani. Waambiwe Helen. Na huyu Helen anachezea kani Mathare United.
Iko ni shida tena. Ametumwa.
Ni kademu kafan.
Nyawetumwa.
Nakwambia je, inaweza kuwa ni noma mbaya because labda kuna wafans kama watatu wenye pia wao wako na injury.
Yeah. Yaani kwani Helen anagawa?
Helen anakawa injury bana, anakawa injury huko mashabiki mbaya.
Mpaka stadina za wakicheza na Gor mafans hawajatokea.
Mafans hawajatokea. And then wa strike na yeye deal mwambie Helen unaweza patia referee.
Yeah.
Kuwa tu shabiki su patia referee injury.
Kale ka injury kako.
Kale ka injury ashindwe kukimbia mpaka pande.
Unafunga ikiwa offside. Na hapo Kenya hakuna nini. Yeah, unajua afu unajua akikuwa na kitu kama kisonono hata mkiwa off unajua yuko huko busy jua na struggle.
Goal line.
Mkiwaambia mko off anakubali tu. Kenya inakuwa ni nini hicho. But so ndio kitu imehappen na AFC. Na kawe ni fan wa AFC na inaitwa Helen jo pole. Alafu pia nini, I think pia kitu stress hizi ni madem wana hizo jazi za AFC jo.
Manze.
Yeah, unajua.
Itakuwa ni shida, itakuwa ni blunder mbaya sababu
Mm. Mm.
Because you are all suspects.
Mm.
Si ndio?
itakuwa ni blunder kwanza wale watu wanakujaga na madem kwa stadi.
Yeah.
Watu watakuwa wanakaa mbali na wewe. Wanasema mimi sitaki shabiki wa AFC. Nataka shabiki wa Kora ama Shabana. Shabana ile ya Kisii.
Wengine wanaweza kuletea shida.
Inaweza kuletea shida mbaya. Tumeona na demu yako ati amevaa jazi ya AFC.
Yeah.
You guy watu wanamuondokea juu mbaya. We mate mate no baya mate. Kiraya.
Inabidi ya language.
Analengwa mbaya because you don't know the victim.
Yeah, jo. Alafu kwanza nini, wacha tu stick tu na history ya ngono jo.
Mm.
So nataka kuwapatia story moja ilikuwa interesting sana.
Ang'eyo ni awuoyo takataka, nyako temo mana pakia paka.